Ndugu zangu, habari za asubuhi. Leo kwa kweli nimesikitika sana, yaani nimesikitika sana tena sana. Kuna watu kwa kweli maisha yao ni kutaka kuharibia watu wengine. Kuna watu hawapendi kuiona furaha ya watu wengine. Ndugu zangu, kama nilivyokwisha kuambia kwenye video mbalimbali kwamba mimi nina group la kusaidia watu. Kwanza ninatoa odds 2 bure, lakini vile vile ninatoa odds ya 1.30 bure, na jambo hilo ilikuwa ni kila siku ya Mungu. Na kwa kweli tumefanya vizuri, japo kwenye odds 2 kuna siku tulikuwa tuna miss, lakini ni jambo la kawaida katika betting. Na nilibahatika kupata watu wengi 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 sana. Nilifikisha watu 200 kama na 20. Lakini ghafla wakaingia watu matapeli kwenye akaunti yangu ya WhatsApp. Hao watu nilishangaa wameingia pasipo mimi kuwaruhusu na pasipo mimi kujua wamepitia wapi. Nilipogundua jambo hilo, ndugu zangu, ikabidi niwaondoe. Na nilipowaondoa nikatoa na taarifa, nikawaambia wajumbe kwamba kuna watu wameingia kwa njia ya panya, nimewaondoa tayari. Lakini vile vile tumeenda nikashangaa group langu limepata shida ghafla. Group langu likapata shida, likaleta maneno mengi, watu wakaanza kugombezana kwenye grupu, watu wakaleta maada ambazo hazieleweki mle, mara wengine wakadai grupu listopishwe, watu wanachati sana, mara wengine, yani mambo yakatokea. Kwa kweli nikapambana hilo jambo, nikafanikiwa kuliweka sawa na tukaendelea vizuri. Ajabu, nikapata meseji jana ambayo ilinishtua kidogo. Nikapata ujumbe ambao ulinishtua kutoka kwa mtu nisiyemfahamu, lakini kwa kumbukumbu zangu huyo mtu nilimuondoa, na meseji yake iliyonijia ilikuwa ni hii hapa kutoka WhatsApp. Kwa kweli nilishindwa kuielewa hii message na sikuitazama, sikuisoma kwa kina, ila ilipoingia nikashindwa kuelewa hii message vipi, ni nani, ikoje ikoje. Hii message, huu ujumbe nilipouangalia, basi kulingana na changamoto nilizonazo nyingi nikawa nimeachana nayo. Nikalikagua group langu kaona kama lipo tu vizuri, nikaachana nalo. Sasa usiku wa kuamkia leo, ndugu zangu, nikakuta kuna mtu kaposti, tena sio mtu, watu wameposti mikeka mingine tofauti na ile ninayoweka mimi. Tena mikeka inaonekana imewini, imepostiwa pale kwenye grupu. Kitendo hicho kiliniuzi kwa sababu miongoni mwa sheria zangu nilikuwa sipendi hilo jambo la kuposti mikeka ambayo si ya kwangu. Basi nilichokifanya mimi nikajaribu kwenda kufunga kwanza kwa muda lile grupu ili mimi mwenyewe ndio niwe na uwezo wa kuzungumza na wanachama. Nikasema usiku huo nifunge, ilikuwa ni saa 8, na kabla ya kufunga ilikuwa saa 8 usiku, na kabla ya kufunga nikaweka tangazo pale. Lakini nilipojaribu kwenda kufunga nikazuiliwa, sikuweza kufunga, yani nikakosa uwezo wa kufunga lile grupu kama kwamba mimi sio admin. Nikashindwa kuelewa. Baada ya kutoka, yani nikarudi nyuma sasa ili niangalie kwamba shida iko wapi. Kitendo cha kutoka ndani ya grupu, nikashangaa grupu limepotea ghafla. Kwa hiyo ndugu zangu, grupu langu likawa limepotea pasipo mimi kujua. Na mpaka sasa hivi kama unavyoona kuna watu wananitumia message hapa, wananiambia vipi mkuu, niunge, hawa ni wa kuunga, lakini wale walio kwenye grupu langu naona bado hawajashtuka. Lakini kiukweli kama unavyoona hapa mimi grupu langu halipo, tayari limeondolewa. Kwa kweli si jambo jema, lakini bado haijaharibika jambo. Mimi nitaendelea YouTube, mbinu nitaendelea kutoa na nitajitahidi kwa hali na mali. Kama wameamua kufanya hivyo kwa kunistopisha mimi, Na mimi hili jambo nimeliamua kutoka moyoni, nitaliendeleza. Kwa hiyo ndugu zangu, kweli ndo huo, matapeli tayari wamesha haribu akaunti yangu. Kwa hiyo ndo hivyo ndugu zangu, kwa wale wote mnaoniomba niunge, kwa sasa sina group ndugu zangu. Watu wameingia wamehack na group langu wameliondoa na sijui nini shida. Kwa hiyo ndo hivyo ndugu zangu, kama kuna njia ya kuweza kunisaidia au ushauri, pia unaweza ukatuma tu message hapo kwenye comment, mimi ukanisaidia nifanyeje, make ndo mwanzo nimetengeneza grupu, nilikaribisha kila mtu kwa nia njema, sikujua kama yanaweza kutokea mambo kama haya. Kwa hiyo kama kuna mjuzi anaweza kunisaidia, aidha kulirudisha group langu, aidha kufanya njia yoyote nje na hivyo, ninaombeni ushauri wenu. Hata kwa njia ya simu unaweza ukanipigia, ukajaribu kunishauri au kunisaidia. Namba zangu ni 0758533078. Kama hujazisikia vizuri narudi kuziandika hapa. Namba ni 0758533078. Unaweza kunisaidia. Asanteni sana ndugu zangu.